Asante sana mpenzi mtazamaji wa Omokenya TV, mahali popote ulipo, hujambo? Karibu katika uchanganuzi wa siasa katika kanda hii ili nikueleze vile mambo yalivyo, kisha baadaye nitakuwa nachanganua moja kwa moja. Waswahili hawakukosea wakati walisema kwamba akufukuzaye hakuambii toka, ila tu anakuonyesha kwa vitendo. Ni wazi kwamba magavana wote wa chama cha UDA, United Democratic Movement Party, ambacho kinaongozwa na Rais William Ruto, wamefanya kile kitu. Nitakueleza mengi zaidi baada ya kutegea kanda ingine hapa ambayo naiweka hewani, kisha baadaye nikirudi nitakuwa nachanganua kwa undani. Na haya yote yanakuja baada ya Profesa Kithure Kindiki kuapishwa na kuingia afisini kama naibu rais wa pili katika uongozi wa William Ruto baada ya Rigathi Gachagua kung'atuliwa mamlakani. Niko na ombi moja tu mpenzi mtazamaji, ikiwa hauja subscribe, kuna kidude hapa chini kimeandikwa subscribe, bonyeza hicho kidude ili kuwa subscribed, na kuna kengele kiko hapo kando, naomba tu kwa unyenyekevu ukaweze kubonyeza hicho kengele ili kupata kanda zote pindi tu ninapoziweka katika mtandao huu wa Omokenya TV. Sambaza hii kanda kwa grupu moja ama mbili tatu katika mtandao wa WhatsApp na hata katika mtandao wa Facebook, na usisahau kutupea a like na barikiwa kwa kutii ombi langu. Kuna jamaa hapa ambaye ni mchanganuzi pia wa masuala ya kisiasa, alikuwa katika televisheni ya K24. Tumsikize vile alisema.
Kenya West. None of the governor attended. Not even one. It should tell you that people are now coming to realize and they can see the divide and rule that Ruto is doing. So that you can understand this divide and rule that Ruto is doing. Because in his entire life, he has been doing divide and rule so that he can try and sustain narratives and sustain himself in a seat. The reason I'm saying that, during the voice, this voice he has brought for Mount Kenya now to talk about this government development, we missed key figures. We missed Anne Waiguru. He didn't even send a congratulation. He's a very senior person there in that region. We missed Irungu Kang'ata. He never sent even congratulation. In fact, the former central region, the Mount Kenya, former central, that Mount, because prior to Kindiki being appointed, nominated by the president, all these governors, the president had told them, these senior people in Mount Kenya, had told them, ni wewe, ni wewe. To a point, the Murang'a governor, Irungu Kang'ata, had been told even to resign, that he is the next deputy president. So there's no need of him continuing being the governor. Go and resign. Because Anne Waiguru was told the same. In fact, there were 7 names, the people who were told the same thing. But then they realized all along, Ruto has been playing pinky ponky. You remember that famous pinky ponky games? Pinky ponky games with them. Now we want to see this voice that he's bringing that cannot even be supported by the senior political figures in UDA in Mount Kenya region. We want to see how he will entrench himself as the people.
Amesema kwamba hakuna gavana wa UDA ama hakuna gavana kutoka Mlima Kenya West ambaye alihudhuria uapisho wa Profesa Kithure Kindiki. Ni wazi kwamba nimekuwa nikifuatilia hayo yote na nimepata ni ukweli halisi wa mambo. Now, I want to put this into perspective. Kwa nini magavana hawa wote wa Mlima Kenya West walidinda kuhudhuria kuapishwa kwa Profesa Kithure Kindiki ambaye aliapishwa na kuingia ofisini kama naibu rais wiki jana siku ya Ijumaa? Mbona wakaamua kumsaliti mkubwa wao ambaye ni William Ruto? Na ikumbuke kwamba walichaguliwa kupitia chama cha UDA. Kwa sababu tunafanya uchanganuzi, nataka nikuelezee kwa kina mbona walidinda kuhudhuria mkutano ule wa kuapisha Profesa Kithure Kindiki. Point number 1, usaliti.
Magavana hawa wote kutoka Mlima Kenya West wanaamini kwamba Rais Ruto amewasaliti wao. Kwa nini? Katika Mlima Kenya ndio tunaelewa tuko na county 1 2 3 4 5 6 7 8 9. We have 9 counties. Zile ambazo sasa hivi zinajulikana ziko Mlima Kenya East ni Meru, Embu na Tharaka Nithi. Kisha baadaye Profesa Kindiki anatoka eneo lile ambalo halina kura kuzidi Mlima Kenya West, kwa sababu tuko na kaunti tatu. Kaunti ile ya Meru iko na wapiga kura 538,379. Kaunti ile ya Embu tuko na wapiga kura 334,302. Na kaunti ile ambayo sasa profesa anatoka ye mwenyewe Tharaka Nithi iko na wapiga kura 231,932. Kumaanisha ukijumulisha pamoja ni 1,104,613, milioni moja ambazo zinatoka eneo lile la Mlima Kenya East. Sasa hawa wengine kaunti ya Laikipia, Kirinyaga, Murang'a, Kiambu, Nyeri, Nyandarua wameona wamesalitiwa kwa sababu wako na uzito mkubwa wa kura. Rais Ruto angetoa mtu kutoka eneo lile ili ashikilie wadhifa wa Rigathi Gachagua baada ya kung'olewa mamlakani kwa sababu wako na kura mingi kuzidi eneo lile lingine. Sasa magavana hawa wakadinda. Ni ishara tosha wamechoka na chama cha UDA. Ni ishara tosha wamechoka na uongozi uliopo, kwa sababu Joshua Irungu ambaye ni gavana wa Laikipia hakuhudhuria. Kirinyaga Anne Waiguru ambaye tunajua ni wa chama cha UDA hakufika. Irungu Kang'ata, kwanza Irungu Kang'ata huyu wa Murang'a na Kirinyaga Anne Waiguru, mulisikia tu fununu inatembea hapa na pale kwamba mmoja wao angechukuliwa awe naibu rais. Kuna madai kwamba waliambiwa wakaweze kujiuzulu ili kuchukua hiyo nafasi. Wangejiuzulu wangeona cha mtema kuni. Wangejua kwa nini umbwa haikumea pembe. Hao wote walichaguliwa kupitia chama cha UDA. Hata gavana wa Kiambu Wamatangi hakufika. Wa Nyeri Mutahi Kahiga hakufika. Wa Nyandarua Moses Ndirangu hakufika. Ni ishara tosha wanafeel kwamba wamesalitiwa na uongozi. Wakaamua sisi hatufuati njia hiyo, kumaanisha hawaungi mkono uteuzi wa Profesa Kithure Kindiki. Kuunganisha hii jamii sasa itakuwa ngumu, haswa kwa kupiga kura. Point number 2, ubinafsi. Hawa magavana kutoka eneo la Mlima Kenya West wanaona sisi ndio tunatosha. Yaani wanajipenda wao wenyewe. Hawaelewi uongozi kuna uwezekano unatoka mahali fulani unaenda eneo fulani. Yaani rotational. Najua sasa kama ni sherehe hizi ambazo tunakuwa nazo kila mwaka maeneo mbalimbali, aliyekuwa rais wa nne Uhuru Kenyatta aliweza kuanzisha mchakato wa kutembea kaunti mbalimbali. Tukiwa tunasherekea mashujaa tunakuwa kaunti fulani, yaani kuonyesha ishara tosha kwamba tuko pamoja. Lakini hawa magavana hawaoni na hawajaridhika, hawajakubali kwamba uongozi kuna uwezekano wa kutolewa eneo fulani ama eneo moja kuelekea eneo lingine. So wako na ubinafsi.
Na huenda sasa 2027 hawatakuwa pamoja na Rais William Ruto. Wewe underrate kura zote za Mlima Kenya at your own risk. Tutaendelea kujua mbivu na mbichi kwa nini siasa imechukua mkondo mwingine ikilinganishwa na enzi za kale. Mpenzi mtazamaji, kufikia hapo ndipo natia kikomo kwa kuleta uchanganuzi huu. Niko na ombi moja tu mpenzi mtazamaji, ikiwa hauja subscribe, kuna kidude hapa chini kimeandikwa subscribe, bonyeza hicho kidude ili kuwa subscribed, na kuna kengele kiko hapo kando, naomba tu kwa unyenyekevu ukaweze kubonyeza hicho kengele ili kupata kanda zote pindi tu ninapoziweka katika mtandao huu wa Omokenya TV. Sambaza hii kanda kwa grupu moja ama mbili tatu katika mtandao wa WhatsApp na hata katika mtandao wa Facebook, na usisahau kutupea a like na barikiwa kwa kutii ombi langu. Kufikia hapo ndipo natia kikomo, tukutane in the next video. God bless Kenya. God bless you all. Bye bye.